Yaani mimi nina maadui hata wengine hata sijui wametokea wapi. Lakini ukikaa ukiangalia nature ni kwa sababu tu ya mahusiano. Wanawake wananishambulia mpaka kuna muda nasema hey.
Stori kubwa sasa hivi ukipita mitandaoni ni kuhusiana na Rita. Alishawahi kuanzisha nyuma sakata lake na Diamond, na Diamond alimjibu kwa sababu alieleza kudate na Diamond, baadaye Diamond akaja kuthibitisha baada ya kumkanya kwenye baadhi ya vitu. Sasa siku hizi mbili tatu amevujisha simu za siri akiongea na Idi Santos au Tosi, mdogo wake Diamond Platnumz, akimwambia amepiga simu nasikika pale, amwambia uko wapi? Akamwambia niko nyumbani Mbezi. Akamwambia jiandae nikupeleke kwa mume wako. Unaelewa eh? Alafu Rita anamkataa, anamwambia yule sikamuoa Zuchu na vitu kama hivyo. So mimi sitaki kuelezea simu kwa sababu kila mtu kaiona, lakini issue imeibuka. Watu wengi wamemkataa Rita awamu hii baada ya kuonekana kuchokonoa vitu kwa upande wa Zuchu ambaye yeye kakaa kimya. Of course anasikika Zuchu akieleza akisema kwamba kwa sasa hivi ana maadui wengi sana, wanawake wengi wanamwataki sana mitandaoni, mpaka wengine wanakuja DM wanamtukana sana, na hivi vyote vimetokea baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa watu wanajaribu kuunganisha baada ya Idi Santos au Tosi, Shem Tosi kumwambia wewe mtu kakuchagua wewe, unahisi anatafutwa na watu wangapi Tanzania hii kwa sababu ya umaarufu wake na nini, mpaka anaeleza sijui kosa langu ni nini. So watu wengi sasa wanamkataa Rita, wanamuona kama ni anaanza kutafuta chokochoko kwa mtu ambaye katulia, Kwa sababu kulikuwa na haja gani ya kuvujisha na wakati nyie mlikuwa mnaongea nao kisiri? Mbona wakati mnaenda kukutana na Diamond hukuwahi kutuonyesha mnakutana mnalala wote? Je, kama ni story ya kutengenezwa? Kwa sababu kwa namna anavyoonekana Rita alivyo, manake angekuwa na uwezo wa kuvujisha video akiwa na Diamond, lakini watu wengi wanaamini huenda akutengeneza ili kuharibu ndoa ya Zuchu. Na watu wengine wameenda kwa Tosi, wanajaribu kuzungumzia shemeji, mashemeji walivyokuwa wana pande mbili yani. Akiwepo kwa kaka yake anakuonyesha nakupenda, akiondoka pale ni mtu mwingine. Sasa wanaonyesha Zuchu amesha munfollow mpaka Tosi au Idi Santos. Sasa watu wanajaribu kuunganisha matukio na kuonyesha namna mashemeji walivyo watu wa hatari sana kwenye mahusiano ya kaka zao au dada zao. Idi Santos inavyoelezwa kwenye clip, anatumwa na Diamond, unaelewa, mtafute huyu nani nani tukakutane na nini na nini, alafu yeye anajua kabisa kaka yake ameoa yuko na Zuchu. Sasa watu wanamuuliza Santos, kwa nini unafanya hivyo? Watu wengine wanajaribu kumtetea kwamba hata ungekuwa ni wewe usingekataa. Wewe niambie nani yuko sahihi kati ya hao wawili, Rita au Tosi? Kwa sababu story kubwa sasa hivi ni Rita na Tosi, Shem Tosi.